Kitabu hapa tunaziona herufi hizi za Kiarabu. Nitaanza na herufi ya kwanza mpaka herufi ya mwisho. Naam, ngoja nianze na mmoja kwanza. Hebu nyoosha mkono nijue nani anajitolea kwanza. Naam, oh, Bori. Sawa sawa. Haya, Bori, wewe ndio umenyosha wa kwanza. Utanisomea herufi ambayo nitakayoipoint, nitakayoiwekea alama. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Naanza na herufi hii hapa.
Bismillahi rahmani rahim. Ra.
Ra. Okay. Nitakupa herufi tano. Herufi nyingine hii hapa chini.
Kaf.
Oh, safi sana. Herufi ya tatu hii huku mwisho.
Ya.
Ya. Herufi nyingine hii hapa ya nne.
Ha.
Ha. Herufi ya tano. Umekula kwanza?
Nimeshiba wali harage hapa.
Haya, mashallah. Haya, nisomee hii herufi hapa.
Ain.
Ain. Mashallah, umezitamka vizuri. Brother Yaqub utakuwa wa pili.
Labaika.
Naam, brother Yaqub. Tuanze hapa. Bismillah.
Ba.
Ba. Hapa.
Sad.
Swad. Safi. Hapa.
Lam.
Lam. Herufi ya nne na hapa.
Dha.
Ba. Mashallah. We bezi lako zuri. Haya, nisomee hii herufi hapa.
Ha.
Mashallah, umeipa haki yake. Umeisoma vizuri. Aha. Safi sana. Haya, Ukhti Samira, tapatia hapa wewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukhti Samira, anza hapa. Herufi hii hapa. Bado hujafungulia mikrofoni yako isikike sauti. Ukhti Claudine, washa ya kwako.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha, haya we anza hapa.
Sa.
Za. Safi. Hii hapa.
Pa. Pa.
Tena.
Pa.
Umesema ta au umesema tha?
Fa.
Tha. Safi sana. Haya, hii hapa.
Swad.
Swad. Safi. Ya mwisho hii hapa ya tatu, ya nne.
Mim.
Mim. Ya tano hii hapa.
Jim.
Jim. Mashallah, safi sana. Haya, jazakallahu khair. Brother Musa utafuatia. Ukhti Samira, ukiweza kuwasha microphone yako unijulishe. Okay, kama umemaliza kusoma zima microphone yako. Brother Musa, utaanza wewe hapa. Bismillah.
Bismillah. Ta.
Ah.
Za.
Za.
Ain.
Hapana, hii unakwangua koo lako kabisa.
Ain.
Naam.
Nun. Fa.
Ah, ya mwisho.
Alif.
Alif. Mashallah, shukran, jazakallah khair. Haya, mwingine hapa brother Idris. Brother Idris.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hayaanza hapa. Bismillah.
Hiyo kha.
Kha.
Naam.
Sawa.
Twa.
Ta. Safi.
Kaf.
Kaf. Safi.
Wow.
Wow, mashallah. Umefikiria sana. Haya, ngoja nikupe herufi ya mwanzo mwanzo.
Zinachelewa kufika.
Aha, sawa. Okay, itakuwa ni network.
Network nice.
Sawa. Herufi ya tatu kutokea mwanzo.
Ya tatu kutokea mwanzo. Ta.
Ta, mashallah. Jazakallahu khair. Haya. Mwingine alikuwepo nani hapa nimemuona?
Nasir.
Okay, brother Nasir. Sawa kabisa. Bismillah rahman rahim. Anza hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Shin.
Shin.
Zar.
Tena.
Zar.
Hiyo r huko mwisho itoe. Dhal.
Zar.
Dha l lam. Lam unaika mwisho. Dhal.
Zal.
Safi sana. Brother Nasir, wewe unatokea Dar es Salaam?
Naam.
Oh, sawa kabisa. Haya, wewe inabidi tukufanyie mazoezi sana kwenye hizo herufi.
Sin. Sin.
Sin. Safi. Herufi hii hapa mwanzo
Alif.
na hii huko chini.
Mim.
Haya, hii hapa.
Ra.
Mashaallah, umeitaja vizuri. Nilijua na yenyewe utasema Allah. Okay, mashaallah. Safi sana. Khairat. Ukhti Khairat. Tafadhali. Wewe utaanzia hapa.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Za. Twa. Lam. Ba.
Dha.
Ya mwisho hii hapa.
Nun.
Jazakillahu khair, umesoma vizuri sana. Ukhti Samira, hebu washa mikrofoni yako nione saa hii kama unaweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, mikrofoni yako imekusumbua, pole. Haya, Wewe nitakupa herufi ambazo zinafanana, nione namna ya kuzitofautisha.
Asante.
Je, unaweza? Haya, naanza na hii hapa.
Bismillahi rahmani rahim. Alif ina nukta juu.
Na hii ya pili?
Ha. Ha.
Na hii?
Kha.
Kha. Ehe, na hii hapa chini?
Kha. Mim. Hiyo wau.
Hapana, hapana, zote ni kubwa zinafanana namna ya kuzisoma, zinatofautiana kidogo.
Ha. Ha.
Ah.
Kha. Kha.
Naam, hii inatoka kwa bezi. Ah, ah, inatokea kifuani. Ah.
Ha.
Na ukija katika fatha pia utafananisha na hii na hii.
Ain.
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 Mashallah, asante sana, jazakillahu khair. Haya, mmoja wa mwisho, brother Yaqub. Brother Yaqub.
Rabaika.
Naam. Haya, wewe utaanzia mwisho. Kuna challenge niliona mmoja ameitoa na yeye anasoma kuanzia mwisho. Ya mkariri nani? Mashallah, alisoma vizuri. Hebu na wewe anzia mwisho.
Bismillahi rahmani rahim. Ya, waw, ha, nun, mim, lam, Qaf, kaf, fa, ghain, ain, twa, twa, dha, swad, Shin.
Safi. Safi. Mimi nitakuja kukuambia mahali umechanganya.
Sin, zal, ra, zal, dal, ha, ha, jim, tha, ta, ba, alif.
Ndio. Mashallah, umejitahidi vizuri. Kwanza kuna hii hapa. Hii ni dha. Wewe umesema zote ni toa, toa. Hii pamoja na hii. Alafu ya pili ni hii hapa. Umesema hii ni za. Nimesikia kama umesema dhal.
Labda hii moja hii ya twa na twa ndio sawa, lakini hakuna mwanadamu aliyekamilika, kosa lipo.
Mashallah, lakini Oh, sawa. Ndio. Ni kweli. Hivyo hata mwalimu pia anatunga mitihani na anafundisha kitu anachokifahamu, lakini unaweza ukastaajabu kama mtihani huu huwa aliotunga labda ametunga nyuma kidogo, alafu akaja akapewa yeye, anaweza asipatie maswali yote. Mtihani unakwambia ni mtihani tu siku zote. Naam. Haya, bismillah. Hapa tuna viunganishi sasa vya kuunganisha hizi herufi ambazo tumezisoma ili zilete maana. Tulisema hizi tunaziita nguo za herufi ili zipendeze, zinahitaji zisitoke sasa hazina nguo, zinahitaji nguo zitoke zimependeza, zilete maana. Kwa msomaji wa Quran atahitaji kuchanganya harakati kwenye herufi za Kiarabu iwe na maana. Na harakati hizi zipo za aina tatu, zipo za aina tatu. Hapa tumepewa harakati zote zimeandikwa za aina tatu. Haraka ya kwanza ni alama ya kamstari kadogo kama hapa mnavyoona kwenye hii line. Ni alama ya kamstari kadogo sana, kenyewe kanakaa juu ya herufi. Haka hapa hako ni kaharaka miongoni mwa hizo harakati. Harakati ni nyingi, ikiwa moja haraka hiyo t mwisho inaonyesha wingi. Kwa hii ni haraka ya kwanza ambayo ni kamstari, kalama kamstari kadogo kanakaa juu ya herufi. Alafu cha pili ni haka hapa, ni kamstari pia kadogo sana kanakaa chini. Kwa hiyo kamoja kanakaa juu, haka inawezekana ni kilemba changu. Haya kingine kanakaa chini, katakuwa ni viatu. Alafu kuna hii hapa ya mwisho ambayo inafanana na herufi wau, lakini ni ndogo sana. Hii inakaa juu pia, hii ni kama kanzu. Okay, nimevaa kilemba na kanzu na viatu, nikitoka mtu ataniona nimependeza. So pia herufi za Kiarabu zinahitaji hizi nguo tatu, hizi harakati tatu ili ziweze kuleta maana. Na sisi tutaanza kufanyia mazoezi moja baada ya nyingine mpaka zote tuziweze. Na mtoto mwenyewe akizaliwa hawezi akavaa nguo mwenyewe, anaanza kujaribisha socks mpaka aweze kuvaa. Siku nyingine atavaa zote mbili mguu mmoja. Siku nyingine anaweza akavaa lakini kazigeuza. Viatu akivaa, amevaa cha kushoto amepeleka kulia, kulia amepeleka kushoto, mpaka anaweza. Anaanza na kitu kimoja, then ameshakomaa komaa sasa ataanza sasa aanze kuvua na ya juu aanze kuvaa. Kwa hiyo na sisi tutaanza na moja moja. Tunaanza na hii alama ya kamstari kadogo ambacho kanakaa juu ya herufi. Haka kwa jina lake kanaitwa fatha, ambayo ni ya kwanza, first. Hii ni fatha. Ukisema fatha umemaanisha kamstari kadogo ambao kanakaa juu ya herufi. Ni kama hii kilemba yangu iko juu ya kichwa. So fatha ni alama ya kamstari kadogo kanakaa juu ya herufi. Fatha. Namna inavyoandikwa ametupa mfano hapa, inaandikwa juu ya herufi. Hapa kuna herufi ba. Herufi ba imewekwa fatha, inakaa wapi? Hapa juu kama mnavyoiona, ingawa ni ndogo, ni kadogo sana haka kaalama kamstari kanakaa juu ya herufi. Namna ya kuisoma sasa, herufi yoyote yenye fatha unatakiwa tu kufungua mdomo kama vile unapiga kelele, unafungua tu mdomo, unaachama, anasema kuachama, unaachama tu, sauti itakayotoka ya herufi lazima itoke na sauti ya fatha. Najua unajaribu hapo sasa, tutajaribu pamoja. Herufi yoyote ile ambayo tumeisoma huko, ukijaribu kuisoma kwa kufungua mdomo ukaachanisha mdomo, itatoka herufi hiyo ikiwa na sauti ya fatha. Tutaanza na ya kwanza mpaka ya mwisho. Hapa kuna jedwali ambayo hii table ina herufi zote za Kiarabu zikiwa na fatha. Hii ni rahisi sana. Kama huwezi kufungua mdomo, nadhani itakuwa ni kazi ngumu kuzisoma hizi herufi, ila kama mdomo wako unafunguka, hii ni nyepesi sana. Tunaanza na herufi alif. Mdomo unatakiwa tu usijifunge. Nikisema alif, kwanza nimefungua a, alafu li nimefunga. Sasa unatakiwa mdomo ubakie hivyo. Kwa hiyo utasema a, unaishia hapo, umalizie hiyo lip. Ukifungua tu mdomo a, tayari umeshaisoma herufi alif ikiwa na fatha. Mdomo usijifunge, unatakiwa ubakie hivyo. A, sijamalizia, ningemalizia alif mdomo ungejifunga. Kwa hii inasomwa a. Ehe, na hii ba. Tayari hapo umesoma kwa sauti ya fatha.
Hapa ta, ta, yaani kama vile kwa Kiswahili wewe unaongeza herufi a, unaweka a mbele, ni kama vile unaweka herufi a mbele ya kila herufi. Jim unafungua mdomo, ja. Herufi ha hivyo hivyo, ha unafungua mdomo, kha, da. Hakikisha usiurudishe hapa. Da tunasemaga dal, unakuwa tayari umesha ni, lakini unatakiwa mdomo ubakie umeachama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya herufi unaikata, nabakia tu ile sauti yake ya mwanzo ukiwa umefungua mdomo. Da, da, ra, za, sin. Hapa tunafungua mdomo sa. Shin utafungua mdomo sha, sa, dha, ta, dha. Ain utafungua mdomo kama wale ndege sasa. A, a. Ghain unafungua mdomo gha, gha. Pei pia unafungua mdomo, ni kama unaweka herufi a mwisho. Fa, fa. Qaf utasema usifif, unatoa mdomo usijifunge, unasema o. Na hii ni ndogo, ka kawaida. Lam hiyo m unaondoa mdomo usijifunge. La. Mim unafungua mdomo ma, ma. Nasaidia kuandika kwa Kiswahili baadhi tu ya herufi. Nun unafungua mdomo unasema na. Herufi ha hii ni nzito, hata kwa kuiandika kwa Kiswahili siwezi, naiacha hivyo hivyo. Ha. Wau usiseme sasa ukafunga mdomo. Wa, ishia hapo. Wa. Herufi ya mwisho ya. Naam, zimekwisha. Hii ndio namna ya kuzisoma hizi herufi zikiwa na fatha. Unasoma kwa kufungua mdomo. Nitarudia tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha na mimi pia nitawasikiliza. Ehe, ya kwanza kabisa ambayo ni alif, unaisema a, na ndio ufunguo huu. Herufi zingine zote hii a utaongeza. Herufi inayofuatia ba, ta, ta, ja. Hii ngoja niweke ja, ha, kha, da. Hiyo l unatoa mdomo usijifunge. Da, da, ra, za, sa, sha, swa, dha, twa, dha. Hizi hapa zimefanana sasa completely zote mbili. Hii ni dha hivi, na hii pia ni hivyo hivyo dha. Ngoja niweke hii rangi nyingine, hii zote zinafanana. Dha, dha zikiwa na fatha zinafanana. A, gha, pa, o, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Rahisi. Haya, sasa na mimi nitawasikiliza. Je, Imeeleweka nilivyofundisha ama niongeze ziada ili nieleweke vizuri? Naam. Ukhti Khairat.
Bismillahirrahmanirrahim. A, Ba, Ta, Ta, Ja, Ha, Ha, Dal,
Hiyo l. Ukisema dal hiyo ushafunga mdomo. Mdomo bakie.
Da,
Ehe.
Za, Ra, Za, Sa, Sha, Swa, Wa, Twa, Dhwa, A, Ghan,
Gha.
Gha,
Usimalizie. Ehe.
Fa,
Ndio.
Qaf, Kaf, La, Ma,
Ndio.
Na, Ha, Wa, Ya.
Mashaallah. Umesoma vizuri.
Shukran.
Jazakillah khair. Ukhti Salama. Ukhti Salama.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nawe hebu anza.
Bismillahi rahmani rahim. A, Ba, Ta, Tha, Ja, Ha, Kha, Dha, Da, Dha, Ra, Za, Sa, Sha, Swa, Dhwa, Twa, Dhwa, A, A, Fa, Qa, Ka, La, Ma, Na, Ha, Wa, Ya.
Mashaallah, safi sana. Jazakillahu khair. Haya, ukhti Zuhura Isa, na wewe? Ukhti Zuhura. Ukhti Zuhura bado sikusikii. Naam, ngoja nitafute mwingine ambaye bado hajasoma hapa. Laila.
Bismillahirrahmanirrahim. A, Ba, Ta, Sa, Ja, Ha, Kha, Da, Dha, Ra, Za, Sa, Sha, Swa, Dhwa, Twa, Dha, Fa, Qa, Ka, La, Ma, Na, Ha, Wa, Ya.
Mashallah, jazakillahu khair, umesoma vizuri sana. Hizi herufi mimi nimefupisha, nimeona kwa namna hii ni rahisi wewe mwanafunzi ukaelewa. Nimefanya ufupisho, fanya sama, nimekusanya.
Kwa urefu ulitakiwa usome hii ni alif, alafu ni hamza ya juu yake, alafu ya juu yake ni fatha. Uzitaje zote alif, hamza, fatha, alafu ndio uje useme a. Na kuna kaurefu hapo, ndio uje tena ba, fatha, hapo uje useme matokeo yake ba, kuna kaurefu. Kwa mimi nimefupisha ya ambayo inaeleweka kwa haraka na ni rahisi. Wewe fanya kufungua tu mdomo, inatoka sauti completely imesikika ba. Oh, hii ni level 2. Level 1 ni ile ambayo tunaimbisha watoto sasa. Ba fatha ba, ta fatha ta. Lakini wewe kwa sababu ni mtu mzima, sina haja ya kukuimbisha tena kama mtoto. Mimi nitatumia namna nzuri ambayo wewe utaweza kuelewa kwa haraka. Kwa hivyo kwa kufungua tu mdomo herufi inatoka ikiwa na fatha. Sasa nitatoa hii jedwali katika group inshallah, watu wote mnisomee jedwali hili. Pia madhumuni ya kulitoa na kuhitaji watu wote mnisomee ni ili nijue wapi sijaeleweka, wapi nirudie, wapi nitengeneze, na wewe pia ujue sehemu gani ambapo utakuwa unakosa, mwalimu akusahihishe na uweze kufanya vizuri. Naam, tukwamie hapa. Kama kuna mwenye swali na ruhusu swali moja.
Naam Sheikh.
Naam.
Sheikh, nilikuwa nauliza tu kidogo, tuisome kwa kirefu au tunasoma kwa ufupi kama tulivyofanya sasa hivi?
Tunaisoma kwa ufupi.
Shukran.
Naam, tunaisoma hivyo kwa ufupi. Unasema tu a, ba, ta, ta, hivyo inatosha.
Mwalimu.
Naam.
Na mimi hapo nataka utuweke sawa hapo kwenye hiyo alifu, hiyo alifu yenye hamza hiyo kwa urefu naisomaje? Maana sikuelewa mwanzoni.
Kwa urefu.
Yaani kwa maana kutaja nikitaka kuunganisha.
Mashaallah. Pia itakuwa ni faida kwa watu wengine. Kuna wakati inakuja herufi hii alif ambayo ni herufi ya kwanza. Kuna wakati utaweza ukaikuta herufi alif imeandikwa tu yenyewe hivi alif, alafu ina fatha, utaisoma kawaida a. Na kuna wakati mwingine utaikuta imeandikwa huyu mdogo wake anayekaa juu hamza, ameandikwa hivi na fatha, pia utaisoma hivyo hivyo a. It is the same, ni kitu kimoja. Alafu kuna wakati mwingine utamkuta alif yuko na mdogo wake juu ameandikwa. Hii ni namna tu ya uandishi na fatha. Namna ya kusoma ni the same, hivyo hivyo. A ni sawasawa na mzigo umeletwa nyumbani, mzigo wako lakini haupo, akawepo ndugu yako, akiupokea ni sawasawa na umefika kwako, kwa sababu pia ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo ukipokelewa na mtu mwingine ambaye ni ndugu wako hapo nyumbani, ni sawasawa na mzigo tayari umesha deliver, umeshafika sehemu husika. So ukiikuta hii herufi alif, hii inasomwa alif, na huyu wa juu anaitwa hamza, huyu wa juu yake ni fatha. Kwa ujumla anasomeka a. A. Alif, huyu ni hamza, huyu ni fatha. A. Cha kukariri ni hii fatha, ujue ni alama ya mstari ambayo inakaa juu, ndio inaitwa fatha. Naam, nikwamie hapa kwa leo insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Niwatakie siku njema na usiku mwema. Tutaonana tena kesho insha Allah. Allah atupe afya njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.